Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu, na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kwa nini ndoto zako hazitimii? Kwa nini ndoto zako hazitimii? Lakini nikuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naam. Ndugu zangu watazamaji, leo hii kuna watu ambao wamekuwa wakiota mambo mazuri au vitu vizuri mara kwa mara, lakini ajabu ndugu zangu watazamaji, vitu hivyo vimekuwa havitokei katika uhalisia wa maisha yao. Mtu anaota vitu vizuri, anaota mambo mazuri, lakini yote yale katika uhalisia wa maisha yake hayatokei. Kwa nini ndoto zako hazitimii? Kwa nini vitu ambavyo unaviota usingizini, ndoto ambazo zina ishara njema, zina ishara nzuri, labda ulitakiwa kuwa kiongozi katika taasisi fulani, au ndoto inaashiria labda ungepandishwa cheo kazini, au ndoto inaashiria kwamba ungepata labda utapata mke bora, utapata mume bora, utapata mtoto mzuri. Kwa nini haya yote hayatimii? Naam, ndugu zangu watazamaji, kwanza kabisa jambo la kwanza ni kumuhadithia kila mtu unapoamka. Katika mambo ambayo yanazuia ndoto zako kutimia ni kumuhadithia kila mtu unapoamka. Ndugu zangu watazamaji, si vizuri kumuhadithia ndoto yako kila mtu unapoamka. Ndio maana ukisoma katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati anasimulia kisa cha Nabii Yaqubu na mtoto wake Yusuf alayhi salam, Allah anasema idh qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaba wash-shamsa wal-qamara ra'aytuhum li sajidin. Hii ni ndoto aliota Nabii Yusuf alayhi salam, ambayo ilikuwa inaashiria kwamba atakuwa kiongozi wao. Yani Yusuf alikuwa na ndugu zake 11, lakini ilikuwa inaashiria hii ndoto kwamba Yusuf atakuwa kiongozi, ndiye atakayerithi unabii baada ya mzee Yakubu alayhi salam. Kwa hivi Yusuf alayhi salam akamwambia baba yake, inni raaitu ahada ashara kaukaba, mimi nimeota nyota 11, washamsa na jua, walqamara na mwezi, raaituhum li sajidin, nimeviota vyote hivyo vikinisujudia, yani vikiniheshimu. Maana yake sio sijida ile kama ya kusujudiwa Mwenyezi Mungu, lakini sijida ya heshima, vikiniheshimu. Nini alisema mzee Yakubu? Qala, akasema mzee Yakubu, ya bunayya, ewe mtoto wangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwatika, usiwasimulie ndugu zako ndoto yako. Hiyo ndoto yako hiyo uliota usiwahadithie ndugu zako, fayakidu laka kaida, kwa sababu watakuhusudu, watakufanyia hasadi. Inna shaitana lil insani aduwwu mubin. Mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia kusema shaitani kwa mwanadamu ni adui wa wazi kabisa. Kwa hivi jambo la kwanza katika mambo ambayo watu wengi wanakosea mpaka ndoto zao hazitimii ni kumuhadithia kila mtu anapoamka. Tafuta mtu unayempenda, mtu unayemwamini ndio umuhadithie. Sio kila mtu unamuhadithia. Watu wanaweza wakakuhusudu, watu wanaweza wakakufanyia fitna na mambo ya kishirikina na kichawi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini kitu cha pili, ndugu yangu mtazamaji, unachotakiwa utambue ni kwamba kuna watu wenye uwezo wa kuyaona mambo mazuri unayoyaota.
Kuna watu ambao wanatumia njia za kichawi, wanayaona yale mambo mazuri unayoyaota, na badala yake sasa huyabatilisha ili usiweze kufaidika nayo. Yani wao wakishayaona yale mambo mazuri unayoyaota wewe, wanayabatilisha kwa njia za kishirikina, kwa njia za kichawi, ili wewe usifaidike na hayo mambo mazuri au vitu vizuri ulivyoviota. Hilo ni jambo la pili ambalo unatakiwa utambue ndugu yangu mtazamaji. Lakini kitu cha tatu ambacho unapaswa kadhalika kufahamu ni kuwa wapo watu wanayaona mambo yako kabla hujayaona ndotoni. Wapo watu wenye uwezo kama huo ambao ni wachawi na washirikina, huwa wanayaona, wana uwezo wa kuyaona mambo ya mtu kabla we mwenyewe haujayaona wapi? Ndotoni. Kwa hivyo wanachokifanya ni kuyachukua yale mambo kwa njia za kishirikina, kwa njia za kichawi. Sasa ndugu yangu mtazamaji, hayo mambo matatu tumeyataja. Nini cha kufanya? Nini cha kufanya ili mtu mbaya asiyabatilishe au kuyaona mambo yako kabla hujayaona ndotoni na akayachukua? Nini unachotakiwa kufanya? Jambo la kwanza, tunarudi pale pale mwanzo, usimhadithie kila mtu ndoto yako. Yaani sio umeota unaamka unahadithia hadithia watu ovyo. Hilo ni jambo la kwanza, usimuhadithie kila mtu. Lakini kitu cha pili ni kwamba kabla ya kulala hakikisha, unatia udhu, alafu soma muawidhataini, yani surati Al-Falaqi na surati Nasi. Yani utakusanya viganja vya mikono yako, utasoma wakati huo pumzi inaangukia kwenye viganja vya mikono yako, alafu ukimaliza kuzisoma sura hizo, kul a'udhu bi rabbil falaqi na kul a'udhu bi rabbin nasi, mara saba kila sura, mara saba kila sura. Puliza katika viganja vya mikono yako, alafu jipake mwili mzima kabla ya kulala. Fanya hivyo ndugu yangu Muislam, wachawi na watu wabaya hawataweza kuyaona mambo ambayo unayaota. Lakini kadhalika kuna mafuta alhamdulillah ambayo tumekuandalia. Mafuta haya yanaitwa upanga mkali, upanga mkali, mafuta ya upanga mkali. Na insha Allahu taala tutatoa video yake, tutaelezea maajabu na faida za haya mafuta. Lakini ni mafuta mazuri sana kwa mtu ambaye anafuatiliwa na watu wabaya, anafuatiliwa na wachawi, anafuatiliwa na maadui. Akibahatika kuyapata haya mafuta ya upanga mkali, ni mafuta ambayo ukijipaka, sheitani wa kibinadamu, sheitani wa kijini hakusogelei, adui hakusogelei kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu mafuta ya upanga mkali ni mafuta ambayo tumeyafanyia visomo vikubwa kabisa kabisa ambavyo ni vya kinga, visomo vya kubatilisha sihiri ashaitania, sihiru al-insia, yani sihiri za kishaitani, sihiri za kibinadamu, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya mafuta sitayaonesha hapa, lakini kama utayahitaji utayapata kwa sadaka nafuu kabisa, na insha Allahu Taala tutatoa video yake, tutaelezea maajabu na faida za mafuta ya upanga mkali. Wallahu Taala a'la wa a'lam. Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.